Kampuni hiyo ilikuwa imefanya biashara yenye thamani ya shilingi milioni 970 shillings.
Hey!
Imagine.
Ukinipatia tu shilingi 350. 50 ni ya kuenda, kurudi nitatembea. Ah, huyu ashapita kura bwana. Kuanzia leo imekuwa siku special, manake she said yes.
You proposed?
Hapana, mama avocado alisema ataniwekea avocado mbili nikichelewa kutoka kazini kila siku jioni ama. Watu wa bara hamjui kuogelea.
Hatuwataki.
Mngejifunza kuogelea kwanza.
So,
Unajua kuunda mashua kwanza.
sasa nanyimwa.
Si tulienda, wewe uliona juzi kwake vile walituwekea chai kwa thermos. Kila mtu thermos yake. Eh?
Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na mwenzangu.
Mtala the Voice.
Yes, Mutala. So jana what did you do? Unaendeleaje?
Jana unajua ilikuwa maandalizi.
Maandalizi ya nini tena?
Leo ni siku special sana. Kuanzia leo imekuwa siku special manake she said yes.
Oh, you proposed?
Hapana, mama avocado alisema ataniwekea avocado mbili nikichelewa kutoka kazini kila siku jioni ama. Unafikiriaje nyinyi? Alikubali, alisema atakuwa ananiwekea.
Okay, Mutala, nafikiri kuna kitu unatumia. There's something you are using. Unafaa ubadilishe nini dealer because sasa wajua mimi utanipata ile ati she said yes. Mimi najua mtu akisema yes inamaanisha ni proposal ya kuoa.
Watu wanachanganyika bana.
Mutala, nimeona pameibuka madai, sakata kubwa sana my friend. Sijui wewe ulizaliwa wapi jamaa.
Lohaha.
Kuna mtu anaoa katika serikali. People are making money. Wakati nyinyi mnalia, oh, corona, oh, COVID-19. My friend, kumbe hizi pesa tu, unakumbuka siku moja tumepiga podi kuhusu ati bana mashirika mengi ya kimataifa yametoa misaada, grants,
Mabilioni tunaona mamilioni mabilioni ya pesa, lakini hatujui zinaenda wapi. Mara kwa kuwa na tetesi kwamba labda hizo pesa zilikuwa zimeficha katika nchi za ughaibuni, watu wanaficha hizi pesa, lakini sasa mambo yanazidi kufunguka zaidi na zaidi kuhusu haya.
Ukweli unalipuka. So apparently Bwana Mutala, kuna kampuni chache chache tu hivi na mostly zimeundwa hivi karibuni. Jamaa bana, kumbe wakati corona inaanza ndio inakaribia hivi, kuna watu wafanyabiashara walikuwa washaona mbele. Walikuwa wameona mbele. As early as Januari huko, jamaa walienda kufungua kampuni bana.
Tarujumu.
Wacha contract zianze kushuka. Mtoto wa kike ati ana umri wa miaka 30 hivi, amfungua kikampuni hivi, patiwa shilingi bilioni 4 kusupply PPE.
Bilioni ama milioni?
B B B for boy, B for ball. Yes, 4 billion shillings into her account.
Sasa kafanyaje sasa?
Sasa mtoto sijui amefanyaje. Lakini sasa si watu wafanya uchunguzi bana, mtoto kumbe kampuni yeye ni ametumiwa tu na jina. Lakini kampuni ni ya mzito fulani.
Oh. Oh, yeye ni kama uji ukikauka juu unakula gaya atula meza unasikia hadi kwa maini.
Bas, it's a trap. Bas, utakuchoma kweli. Sasa kumbe na si yeye peke yake, yeye ni mfano tu. Kwa sababu kuna kampuni nyingi apparently Bwana Mutala, kampuni shirika la Kemri. My friend, ile shirika si lina pesa. Nasikia limemwaga karibu 2 billion. 2 billion to nearly I don't know 14 companies zile za supply mask. My friend, ushaiona mask inanunuliwa shilingi 9,000? 9,000 mask.
Kwani inafunika hadi dhambi jamani?
Mpaka corona. Hiyo virusi, hiyo mask virusi vikiona, kila kitu.
Ila filter ya Corolla inatoka kama protein.
Sasa imagine wakati huu inasemekana kwamba kits kama za PPE zimeteremka bei sana. Lakini wakati huo kuna kampuni ambazo zilipatia serikali kit moja hata for 9,000 shillings. Kuna kampuni moja ili supply PPEs na maski ya KN95 imepatiwa 970 million. Hiyo imesalia tu 30 bilioni moja, imebaki tu 30 million.
Hiyo ni karibu bilioni. Hiyo ni bilioni approximately.
Imebaki tu 30 million inagonga 1 billion.
1 billion.
Na kuanzia mwezi wa Machi tangu kisa cha kwanza kiripotiwe hadi sasa, kuna kampuni ambayo imetengeza 300 million per month.
Hey!
Total sales. Leta PPE, leta masks, leta magwanda sijui ya nini.
Hiyo ni kama 10 million a day.
300 million per month. So ni kama 10M per day. Nini kinafanyika na nchi yetu hii? Kwa sababu angalia, kampuni imetengezwa hivi karibuni, within 2 months kampuni inaanza kutengeza mabilion.
Wako na afisi hata kweli?
Kuna kampuni nyingine hazina afisi, ni wanaziita kwa Kiingereza briefcase.
Mbana, mimi hata sielewi nchi sasa.
How are you feeling ukisikia story kama hizi, ama ushazoea? Unajua usema
Unajua
Umesikia uchungu mpaka sasa hata wakiiba pesa.
Yaani nakwambia imefika pale hata Wakenya sasa, unajua Wakenya umaskini umewachapa proper, umewanyorosha kuonyesha mtande. Yaani imefika pale mpaka watu wakisikia hizi sakata sijui 900 million kama wamezoea. Watu wamezoea mabilioni, sijui bilioni 10 imepotea, so naona milioni ni kitu cha kawaida, lakini pesa nyingi sana. Na ni kitu ambacho yani tumechoshwa. Na imefika wakati mzuri nahisi kwamba like wananchi wa Kenya sasa isifike tu pahali tuanze kusema oh sijui nani nani. It's time for us to act kabisa. Na kuact ni jinsi wewe unachagua kiongozi wako, ni jinsi wewe unaenda pale na unasimama kwa sauti yako unasema kwamba I stand for justice, I stand for the right thing in this country. Unaona, ukiamua hivyo viongozi wenyewe wataanza kubadilika, utajua hapa nikileta mchezo nitachujwa.
Ushahidi unaonyesha kwamba kuna kampuni inaitwa Accenture Kenya Limited ilitoa PPE 12,000 na ikapatiwa shilingi milioni 108. Kampuni nyingine Abyssinia Group of Industries ilipatiwa contract ya kuleta masks za N95 30,000 na ikapatiwa shilingi milioni 27. Kampuni ya Bell Industries ilitoa PPE 15,000 na ikatoa thermometers 5,000 kwa kiasi cha jumla cha shilingi milioni 185. Kila thermometer ilikuwa inauzwa shilingi 10,000. Kampuni nyingine inaitwa Medlife Biologicals Limited imeipa serikali masks KN95 na surgical ama ply surgical disposable masks kwa shilingi milioni 230. Kwa jina Nanopay Limited ilipatiwa contract ya kusupply masks 50,000 za KN95 na ikapatiwa shilingi milioni 35.5 million shillings.
Yaani maski gani hizi? Ni hizi tunaonga 20 hapa ama ni vitu gani?
Kufikia Juni tarehe 4, kampuni inayojiita Light Up Limited ilikuwa imeipatia serikali sanitizers za nusu lita 50,000 mikebe na ikapatiwa shilingi milioni 25. Lakini mojawapo ya biashara kubwa zaidi wakati huu ilifanywa na kampuni inayoitwa Shop and Buy Limited ambayo iliipa serikali PPEs na masks za KN95 na kufikia Juni kampuni hiyo ilikuwa imefanya biashara yenye thamani ya shilingi milioni 970 shillings. Imagine. So wewe wakati unang'ang'ana, corona, hoteli tumefunga. My friend, kuna watu wametengeza pesa. Lakini Bwana Mutala, kitu ambacho kinanisononesha na kwa sababu nataka tuzungumzie hili. These companies zinamilikiwa na watu ambao wako connected politically. Ni watu ambao wako kwa
Wana ushawishi mkubwa katika serikali.
So wanaweza kutwitch na kutwist government policy ili kuweza tena kupata ile windfall inayotokana na kandarasi zinazotokana. So hata wewe ndio umesema ati wakati unakwenda uchaguzi hakikisha yule kiongozi unamchagua ni puppet ya tycoon fulani huko nyuma ndiye anamcontrol.
Jamani.
Mutala. That is the issue we are dealing with here. Because angalia, ukifuata na uchunguze vizuri, kuna wazito ambao wako pale kwenye top ndio wanatengeza hizi kampuni, zimeandikishwa kwa majina ya jamaa zao, rafiki zao wa karibu na ABC. In fact unaweza kupata hizi pesa zinakwenda kwenye mfuko wa watu kama top 3 people. Sasa wewe niambie, wewe utahakikishaje kwamba mtu ambaye unamchagua aendi huko alafu apewe 5 million aruke?
Lakini hata wananchi saa zingine pia tunakosea. Hata ukisikia tu vile wananchi wanazungumza, pia unaweza sema wanachangia vitu kama hivi. Yaani hivyo vitu vya kuanga. Mimi tu, mimi Wakoli, ukinipatia tu shilingi 350. 50 ni ya kuenda, kurudi nitatembea. Huyu ashapita kura bwana. Si tulienda, wewe uliona juzi kwake vile walituwekea chai kwa thermos. Kila mtu thermos yake. Alafu jamaa kama mnasema ati mlinyima kura, jamani kweli ngali ngali, hata kama tu ni wewe tu utaweza kula kwa wewe unaweza kula chakula ya mtu alafu mtusi kweli? Haiwezekani bwana. Hiyo ni maneno wale wanakuja sijui ati wanakuja ati wanasema tusimpikie ni unajua hiyo ni vishawishi vya ibilisi.
Yaani sisi ndio tutawashabikia. Sasa sikia.
Bana.
So ati kwa sababu uliwekewa chai kwa thermos, that is a big thing, eh?
Huwezi bwana. Unajua bwana, ukula chakula wenyewe bwana, unashindwanga kusema hapana bwana. Sasa Bwana, alafu unajua sasa bibi yake alikuja hivi bwana. Akaweka mwaga nyama supu tu kwanja. Tukaanza nayo. Mchele tu iko kwa appetizer, tukingoja ugali ya wimbi. Ah, bwana, nilitoka huko bwana, nasikia kichwa bwana ni kama kizunguzungu.
Yaani kushiba.
Kushiba bwana.
Sasa inafika kwenye uchaguzi, huwezi kumshawishi mtu kama huyo kufanya kitu kingine.
Kabisa.
Angalia sasa matokeo. A lot of businesses zimecollapse. Watu wengi wamepoteza ajira. Kampuni nyingi zinataka kukwamuliwa. Lakini angalia, kuna mabilioni ya pesa ambayo yalilipwa kampuni selected kwa sababu ya kutoa contract za kuweza kutoa hivi vifaa wakati wa COVID-19. So wakati big mass ya watu, wananchi wengi wa kawaida wanapoteseka wakilia jinsi corona imeathiri maisha yao, kuna dollar millionaires ambao wako kwenye benki wanafurahi
Wanafaidi sana, wanaona kazi rahisi sana. Na hivyo tunakuja vile tumesema tu, unajua inakuja back to us as voters, eh? Vile tunachagua na vitu gani ambavyo vinatushawishi sisi kusema kwamba this is the right person for us to vote in. Unaona vitu kama hivyo, ukishakujua, ushajua ni vitu gani vinasababisha wewe kupiga kura, vitaweza kusaidia wewe. Ile vitu ambavyo unaenda pale unapewa sijui umepewa leso, umepewa sijui t-shirt, umepewa sijui nini na tusente sente kidogo chakula.
Lakini Mutala, Kando na hivyo vitu ambavyo unataja, wewe mwenyewe unajua tena tatizo letu pia ni ukabila. Ukabila pia uko hapo, kwa sababu wakati wa uchaguzi unaanza kusema hapana, Mutala ni wa kwetu hapa Lwakhakha. Hatuwezi kumwacha, ni mtoto wetu.
Ni damu moja bwana. Mimi siwezi wacha nduku, ni kama siwezi, huyo ni nduku wa damu. Na ukipigia mwingine ni kama umekunywa damu ya mbuzi. Unajua?
Sasa wakati tuseme naweza kuwa niko katika jimbo jingine ama kaunti nyingine na nataka kusimamia hata siasa, nikaleta mageuzi na ABCD, but wakati ukifika wa kura, hapana, Sasa Yusuf Juma ataonekana hapana, huyu si wetu.
Huyo si wetu.
Inakuwa kazi. Na this mistake all over one, mara moja tunafanya, mara pili tunarudia, mara tatu inakuwa mtindo, tushazoea.
Mazoea.
Sasa hata hiki kilio cha kila mara, oh,
Yusufu, Yusufu, wewe una bati hapa Msambweni. Watu wa bara Hamjui kuogelea.
Hatuwataki.
Ungejifunza kuogelea kwanza.
So
Unajua kuunda mashua kwanza.
Sasa nanyimwa kazi ama kura ya kuwatumikia wale watu kwa sababu sijui kuogelea. Angalia msingi ambao za kipuzi sana.
Bana, sababu za kipuzi sana.
Alafu matokeo yake sasa ndo haya. System inayotengezwa na kontroliwa na barons huko nyuma ya curtain, wanavuta wanachotaka, wanakula wanachotaka, wanachukua pesa zote ambazo zinafaa ziwape huduma za kawaida, alafu mwishowe bana.
Wananchi bado tu wako haleluya hosana. Wala
Ati Mungu anatusaidia. Sasa angalia mambo haya.
Jisaidie mwenyewe. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema ukijisaidia ndio pia atakuja kusaidia hata zaidi.
Inakuwa kazi. Apata anapokusaidia. So nafikiri wakati huu una hizi sakata na kipindi hiki cha corona mumejifunza mengi sana, especially kuhusiana na mambo ya viongozi ambao mliwachagua. Wewe mwenyewe ule uamuzi uliofanya katika ballot, sasa umeanza kuja tena, umekurudi wewe. So wakati tunapojitayarisha tena mwaka moja miwili, my friend, fanya uamuzi kuhusu kitu ambacho unajua utafaidika muda wote huo.
Kuchonga proper. Kweli kabisa.
Imekuwa ni taadhima sana. Kumbuka podi hizi zote zinapatikana katika akaunti zangu zote za kibinafsi, Yusuf Juma Kenya katika YouTube, Yusuf Juma Official katika Instagram na Yusuf Juma YJ katika Facebook. Pia mwenzangu
Utazipata katika Facebook at Mutala Mukosia The Voice, uende katika YouTube Mutala Mukosia The Voice, Instagram Mutala Mukosia The Voice. Naitwa Mutala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.